Has_Billion itoshe kusema kwa upande wa mziki wa DiamondPlatnumz sio level tena za kuongereka kawaida. Yani level zake imefikia hatua mpaka vyombo vya habari vingine hutokea kwenye mataifa mengine wameanza kuappreciate kuliko hata vile ambavyo wengine tuna appreciate kutokea nyumbani. Ama ndo ule msemo wanasemaga kwamba siku zote shujaa ama nabii hakubarikagi nyumbani kwao, especially wakiangalia madhaifu fulani hivi, huyu jamani aje anachukuliwa kama vile nomo sana. Of course kwa kutumia account mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao wanamilikiwa na WCB Wasafi wenyewe, wameweza kuweka kile ambacho kimeandikwa kutokea nchini Kenya, naizungumzia 254 ambacho kimekuwa ni sifa kede wa kede ambazo wamezimimina kwa DiamondPlatnumz. Wanaitwa Kiss TV Kenya, verified kabisa akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Twitter. Wametweet ujumbe mzito kwa ajili ya DiamondPlatnumz kuhusiana na wimbo ambao unaenda kwa jina la Gidi, GIDI. Wameandika hivi: Simba is back and he never disappoints at DiamondPlatnumz. Wakamtagi kabisa, wakasema hivi: the investment and the creativity Diamond puts on his video just is of another level, and the video vixen is killing it. What is doing such big? It is a banger of a day, or banger of a day. Keep it Kiss, hashtag Gidi, hashtag DiamondPlatnumz. Na akachia pia video ikiwa ni moja kati ya story ambazo zimeweza ku break up the internet. Na baadaye pia akasema investment and creativity that is put on that video is of another level. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo pia mwana Has_Billion tulikuwa tushavisogeza kwako since day one, ya kwamba Diamond anapowaweza wenzake sana ni creativity, yani anapiga vitu kwa kufikiria sana kuliko kawaida. Nadhani moja kati ya story ambazo Mr. Pimbe alikuwa ameshaziweka pia hewani wakati tunafanya naye exclusive interview, na ilikuwa ni moja kati ya story pia ambazo tulikuwa tushazisogeza kwa ajili yenu. Endelea kusamia Has_Billion kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea update zingine hapo baadaye.
Nataka mwanafunzi mmoja anayejiamini aje kumshika Mheshimiwa. Alafu usimshinde mheshimiwa. Twende. Twende.
Alidhani ameniadhiri, alidhani amenikomoa, Mungu akanipa msitiri, alonipoza nikapoa. Alijaza nyingi, kanimwagia mwemwele mwemwele, polea kwako kinyingi, wakudandia
Twe simu za usiku wa saa 6.
Akastaki, akastaki,
Kujidiemu Insta. Kujikomentisha. Kujitumisha vipicha.
Akastaki.
Twende.
Mwambieni, mwambieni, mali yake ishaliwa, kampeni, ishachukuliwa.
Apunguze Mwambieni, mwambieni.
Mali yake ishaliwa,
Mheshimiwa uko tayari eh? Uko tayari? 1, 2, 3, twende.
Ambulia
Twende. Weka baki mbele, sina mbele na nyuma. Tokuvuta sukuma. Nataka tuone viuno vya waheshimiwa. Mheshimiwa Zainab, zamu yako. Hapo sema Mheshimiwa Jokate, twende back, twende back, twende back. Twende back, twende back. Awe. Eti macho yalikuona.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama wewe ni msichana na unajiamini, kama hujiamini utakaa chini. Kama unajiamini utakuwa hapa. DJ, twende.
Kelele. Twende. Angel, sogea hapa. Si mnajua kuimba hii eh? Twende.
Kaja kanirudia, kazirejesha salamu, sahani kapungukia, ameumisi utamu, nini kacha ngoma karamba darasa, kaishiwa masikini. Mpeni taarifa za Beti Mkwasa, nisimkumbuke.
Twende.
Mwambieni, mwambieni mali yake ishaliwa.
Aha,
Apunguze kampeni, ishachukuliwa.
Twende.
Mwambieni, mwambieni mali yake ishaliwa.
Aha, apunguze kampeni.
Ishachukuliwa.
Nataka mwanafunzi mmoja anayejiamini aje kumshika. Yaani ukimshika umeshindwa. Twende. Twende.
Shilole ni mwanamke ambaye ana vitu vinne na vyote vinaenda vizuri. Anaimba na mziki uko vizuri, anapika vizuri, watoto wanafaulu vizuri. Mume wake nani asemjua Romi 3D? Alikuwa kapauka mwanzoni, lakini sasa hivi mtazame Romi 3D, ameng'aa, macho yanaonekana, sura inaonekana, mwili umeanza kuja. Tumpongeze Shilole. Ana mapungufu yake Shilole kama binadamu, ana mabaya yake, lakini kwenye upande wa kulea vijana tumpongezeni. Tuliona alimlea Nuhu, alikuja duniani tukamfahamu. Nani watu wakifahamu Nuhu? Kamlea, amekuja duniani tumemfahamu. Akaja akamlea Uchebe, kamshika, kamuinua, kamweka duniani, watu wanamfahamu, anapata riziki. Na leo Romi 3D, mimi nilikuwa simfahamu binafsi Romi 3D. Kupitia Shilole nimemfahamu, ni mpiga picha. Sasa hivi anapata tenda kubwa kubwa za harusi. Kwa ulezi wa Shilole nasema Mungu atamlipa, kama sio duniani basi atamlipa kesho akhera. Anajua kukaa na mtu, anajua kumfungulia dunia, anajua kumuonyesha wapi utapata riziki, wapi upate riziki. Ukiwa na akili ndogo ukimpiga makofi atakuacha, lakini ukiwa mnyenyekevu kama Romi 3D, anavumilia mengi ndiyo, lakini ameamua kumheshimu mkewe, ameamua kukaa na mkewe wamalize mwaka. Ni jambo la kumpongeza sana Shilole. Tumpongeze sana Shilole, ndugu zangu waandishi.
Sema Mchaga, hivi ushamwonaga Mwijaku akialikwa anakuja na mkewe kweli?
Sijawahi kuona akialikwa akakuja.
Tuambie wewe, hauna kwani unamweka kwenye mabano sana mkewe?
Unajua, ngoja nikwambie, unajua kitu kimoja watu hawajakielewa. Unapokuwa katika, mimi ni maarufu, mke wangu sio maarufu. Mke wangu ni mwajiriwa, yupo kwenye corporate issue, mimi nipo kwenye entertainment issue. Watu wanakosea kitu kimoja, usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Angalia career ya mke wako, ukimuingiza huku utamjenga, utambomoa. Kwa mimi naheshimu career, mimi nimechagua career ya entertainment, yeye kachagua corporate sana. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kumchanganya, na siko tayari kumchanganya. Lakini jambo zuri zaidi niwaambie, mimi mke wangu ni mzuri, anaweza kuja hapa watu wasiconcentrate na Shilole. Kuna sehemu nilienda naye sehemu watu shughuli ikaharibika, watu wote macho kwa mke wangu, waandishi kwa mke wangu. Sasa nikamwambia mke wangu, unaharibu shughuli za watu, naomba akasema mimi mwenyewe sitaki kweli. Kwa hiyo ningekuja naye hapa Shilole msingomuona. Kwanza mke wangu anajua kuvaa mzuri, ana hofu ya Mungu na ana uzazi. Hivi vitu vinne vyote anavyo na ananipenda. Naona DM sana za watu wangu maarufu naziona. Mchaga na kuonya, na kuonya mdogo wangu, na kuonya huo uzuri wako hauna tija kwangu. Naona DM zako.
Mwijaku, tumesikia Baba Levo anasema kwamba mimi pesa kwenye familia Mwijaku na mke wake. Mwijaku bana, kama anatembelea kitengo cha mkewe.
Mimi sasa ukiniuliza kitengo nakosea. Mimi nimeajiriwa kwenye kampuni, ni balozi wa kampuni kibao, na juzi juzi nimemaliza katika mwaka kuwa balozi wa Wasafi Bet. Unajua hela nilolipwa? Lakini mimi ni mwajiriwa pia wa Clouds Media Group. Kwa hiyo mke wangu kweli sikatai ana hela, familia yao ina hela, nisiwafiche. Mke wangu ana hela, mimi hizi sijui milioni 10, milioni 20 sasa mke wangu kwao kwenye familia yake wako vizuri. Yaani hii shida ndogo ndogo hawana kiukweli. Hata mimi kuna muda napayuka na mambo yanakuwa magumu, ananiuliza vipi baba, Umeyumba, naambia mshahara labda kidogo, lakini toka nimeanza kupata dili za mwisho mwisho hizi nimempumzisha. Mnyonge mnyongeni, hali yake mpeni. Nimempumzisha kwa kweli. Kwa kweli nimempumzisha kwa sasa hivi. Kwa
Kwa hiyo unaiweka rasmi kwamba tangu Diamond akupe dili sasa hivi umepunguza kupiga piga vizinga kwa mkeo.
sema toka nimepata dili ya Wasafi Bet. Mbona unataka kuitenga hii taasisi? Una nia gani na hii taasisi? Unataka isiende mjini? Sema toka umepata dili la Wasafi Bet, usiitenge hii taasisi.
Tunazungumzia mwenye taasisi pia.
Hapana, mimi naizungumzia taasisi. Tunataka kuipush taasisi mbele. Wewe unashindana na bosi wako nafikiri. Tunataka tuipushi Wasafi Bet au tupushi kitu gani? Tupushi Wasafi Bet au tumpushi mtu?
Wasafi.
Yamenifika kwako we mwanamke mwenzangu, bwana analalamika, kila akija nyumbani eti hujui kupika, kula kwako hatamani, kwangu kalimbeza tembele, toto laini laini, shoga umenyimwa upole, tajiri wa kisirani.
Tena nini?
Na samahani, samahani, mwanzoni sikujitambulisha, mimi nani? Mimi ndo mke mwenzio aka nyumba ndogo. Tena nimemganda mumeo kama kichwa na na ubaya, na ubaya na wewe ukinichukia, na ubaya, ukinichukia,
Twende, twende. Twende.
na ubaya, na ubaya na wewe ukinichukia, unionea bure.
Piga kelele.
Nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mke mwenza unanifaa. Mie nikiwa mwezini kwako haiwezekani, kwako Bwana anakaa.
Nini?
Mambo kusaidiana, wala usihuzunike, siku hizi kushea mabwana ndo fasheni kwa wanawake. Jitahidi chunga sana mwenzangu, usiachike, na ubaya, na ubaya na wewe ukinichukia, unionea bure. Na ubaya, na ubaya na wewe ukinichukia, unionea bure.
Sasa nataka kuona mnacheza, si ndio? Twende.
Nache, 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 nache. Kwa mchezo wa Kichina, zungusha kiuno chako. Kwa Kichina, zungusha kiuno chako. Kama shepu huna, pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Nasema masha zungusha. Zungusha.
Wazungusha, watoto wangu zungusha. Zungusha, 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 zungusha.
Mama!
Nini? Hapo sasa.
Na kama mzuka umepanda twende mpaka chini. Eti nani sijamtaja jecheze na mimi. Na kama mzuka umepanda twende mpaka chini. Eti nani sijamtaja jecheze na mimi. Twende changamkeni, changamkeni, changamkeni. Hapo kati changamkeni, changamkeni, changamkeni. Na kulia changamkeni, changamkeni, changamkeni. Kushoto changamkeni, changamkeni, changamkeni. Mama! Nache, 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 nacheza. Ah. Nasema ai, mama, ai, mama, ai, mama, ai, mama, eh. Anabese, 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 twende.
Usisahau kusubscribe, kulike